Ladies and gentlemen, once again, welcome to our channels. Remember, today we are in studio and we have our visitors with us. Today is on Thursday morning. We are privileged to have our visitors at this time, ladies and gentlemen. Told me, Kaka, we are coming, and I had to wake up to come here, ladies and gentlemen. I don't know what they have for us. I'm going to introduce them, and later on they introduce themselves and then they tell us what they have for us today. Na ni maneno mazuri wako nayo, ladies and gentlemen, so stay tuned. Tunaenda practical kufanya maneno hapa, so uchukue kalamu na karatasi uandike vizuri, then after this tutakwambia jinsi ambavyo unaenda kufanya. Karibu sana kwa studio zetu.
Asante.
Ya, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Valme Tadera.
Yes.
Nafanya kazi na shirika inaitwa Aquaclara Solutions. Aquaclara inasaidia community members wapate access to clean and safe water.
Yes.
Ndio.
So you entirely deal with water only?
We deal with WASH. Our main product is water treatment solutions. Yes.
Then how do you do this? Najua kuna watu wanasema, okay, you deal with water. How?
Ndio.
Yes.
We have products that people are able to use in order to have access to clean and safe water.
Yes.
We do understand that there are many different sources of water that we use in our communities. Among them, rivers, well water, rainwater, and so on and so forth. But the challenge is that these sources get contaminated in one way or another. An example is river water.
Yes.
Very many people go there. You find animals go to drink that water and then it gets contaminated in that process. The good thing is that people are aware the water is being contaminated. And so they do something to that water before drinking it. So we have different treatment methods, including boiling. I'm sure a good number of people use boiling because 95% of our customers used to use boiling as a treatment method before they got onto the method that we will talk about. Yes.
We have like contaminated water. For example, a flowing river. Let me give an example of Daraja Mbili.
Yes.
Daraja Mbili is water flowing, and then in that water there is sewage.
Yes. Yes.
Then you can't tell whether it is sewage.
Yes.
Can boiling treat that water as compared to filtering?
So that actually is the reality of a lot of the water that people consume. It is mixed with human waste.
Yes.
And so boiling does not really completely remove or get rid of everything that it is supposed to. And so Aquaclara came up with a solution that is more sustainable, that gets rid of all these contaminants in the water, and then people can get access to clean and safe water that they are sure is safe for them to consume.
So you are telling us the flowing water mixed with human waste can be filtered using your products.
Yes. Yes.
It becomes clean. That's removing, they call it impurities.
Yes.
Chemistry. So they remove impurities. You know, I passed chemistry. So after removing impurities, now they can boil it for drinking.
So Let me explain how it works.
Now, what is the logic? Yes.
So the method or the product that we have actually stops all contaminants from passing through.
Yes. Okay.
And I will get to show you in a bit. So once you have used this product to make the water safe, you don't need to boil it anymore. It will be safe for you to consume. You don't need to do anything else to it. You don't need to boil it. You don't need to use water guard, nothing. It is safe for you to consume as it is. Yes.
There are people who live in areas like, let me give an example of Turkana.
Yes.
You find clean water is rare. Unapata wanaenda wanachota ile maji ng'ombe zimechafua.
Ndio.
So can that water be clean and safe for drinking using your products without boiling?
Yes. And we actually have partnered with organizations in areas like Turkana, Narok, where access to clean, clear, safe water is very hard.
Yes.
And they have been using our products and their lives were transformed. So this product works more like a sieve. Kitu ambayo tunaita kichungi.
Okay.
So I don't know if you are able to see inside.
Yes.
There are string-like things.
Yeah.
So there usually is somewhere here where there's a hole, the water passes through, goes through this thing that we call the membrane, and then comes out on this other side, and the water that you get is safe. So whether the water is Very red, hiyo ya mchanga that you're saying ng'ombe imepita and what not, the water will come out being clean and safe for consumption.
So there is no, okay, I don't know if we have types of water. So we say in short, there is no type, let me use that word, I don't know if it exists in water. So there is no type of water that your products can't clean. Hata iwe ile yenye, so si lazima niende kuchota maji kwa mfereji. For example, huko ushago unapata watu they walk long distances kwenda kutafuta maji ya kunywa.
Ndio. Yes.
Wengine wanapanda milima.
Ndio.
So mvua ikimaliza kunyesha, ninaweza toka nje nichote ile maji ambayo iko na mchanga mchanga, ile watoto wamekanyaga kanyaga, 20 liters, nikuje ni filter with your product, niweke kwa container nikunywe.
So what we advise someone to do is watumie source yao ya kawaida.
Okay.
So kama source yako ya kawaida ni maji ya mvua ambayo inaenda kwa tank, alafu unachota ndio una boil unatumia, that is what we will advise you to use.
Okay. Aha.
Kama source yako ya kawaida ni maji ya kisima, that is what we advise you to use.
Ya kisima. Okay. Aha. Okay.
Ndio. So your usual source of water is what you are essentially supposed to be filtering using this product.
So si lazima usumbuke ati lazima uende kutafuta maji huko mahali mnachotanga huko kwa river huko, hiyo maji clean.
Hapana. Your kawaida source of water, that is what you will filter and use.
Okay. Wow, that's amazing.
Yeah.
Okay, now where's the product?
The product is right here. So this is where the magic happens.
So this is the product.
This is the product. This is the magic.
Yes.
This is the magic. So this is called membrane. It has microfibers inside.
Okay.
Ulisema ulipita chemistry na biology yote.
Yes. Yes, yes, yes.
So it has microfibers inside.
Lakini nilipita kizungu sana sana na Kiswahili.
Iko na microfibers ndani.
Ehe.
Vile nimeeleza, inafanya kazi kama kichungi ya chai.
Okay.
Kichungi ya chai, wakati unachuja chai, majani itabaki juu, si ndio?
Yes.
Alafu chai itaenda chini kwa jug ama kwa flask. So uchafu wote ambao, I mean, majani yote ambayo ingepita inabaki hapa juu. Hii kichungi yetu inafanya kazi kwa njia hiyo hiyo.
Okay.
Kuna mchanga kwa maji, kuna vidudu ambavyo viko kwa maji. All these things that maybe we cannot see with our eyes.
Okay.
This membrane inazi stop from passing through. It only allows water to pass through. So kile ambacho utapata on this other side ni maji ambayo iko safi na salama kwa matumizi ya nyumbani. So kile ambacho ni kuna vitu mingi mzuri about hii product.
Yes.
Unapata maji yako kwa haraka.
Yes.
You get 1 liter in 2 minutes. If you compare this with boiling, naenda kuchota maji, nikuje niweke kwa moto, niwashe hiyo moto, ningoje ichemke, ipoe, ndio tukunywe. That's a very long process. And that's why nilisema Aqua Clara ili come up na njia ambayo iko sustainable. Inaokoa wakati wa watu. Aside from that, iko certified by KEBS.
Okay.
So umeongea kuhusu contamination ya maji. KEBS ikicertify product inamaanisha kuwa hiyo product iko safi na salama kutumika kwa jamii.
Yes.
Wakati ambapo KEBS wana certify product, wana introduce all organisms ambazo zinaweza kuwa kwa maji, wanaichafua, alafu wanatumia hii product yetu kuangalia kama zimetoka.
Yes.
So watatest maji before na watatest maji ambayo itakuwa filtered ndio wapatie hii product certification. Alafu hii product unaitumia kwa muda mrefu, iko na lifespan ya more than 5 years. So you are assured kwa familia yako mtapata maji safi na salama year after year. Ndio.
We, kuna mtu kwa village huko Nyamira huko ndani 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 na anauliza, "Guy, kwani kitu na mimi nitapataje?" Najua kuna mtu anafikiria hizi vitu inapatikanaga kwa town tu peke yake, Kisii town, town kubwa kubwa, Nairobi, Nakuru. So mtu mwenye kuko kwa village huko ndani in the interior parts huko ndani anapataje your product?
Yes. Tunapatikana kila mahali. Tuko hapa Kisii, tuko Nyamira, tuko Bomet, tuko Narok, tuko Western Kenya. We have even crossed the borders of Kenya na tunafanya kazi na watu Uganda, Rwanda, South Sudan, very many different areas.
Okay.
So tunapatikana, tuko na maduka yetu, but along with that tuko na sales agents ambao wanatembea kila mahali wakizungumza na watu.
Okay.
Lakini kwa sasa ningependa niwaonyeshe jinsi ambavyo hii product yetu inafanya kazi.
So twende practical.
Twende practical.
Okay, ladies and gentlemen, sasa hapa ndio unafaa kuweka macho, fungua your eyes. Tunataka kwenda practical hapa tuone vile hii kitu inafanya kazi. You don't need to go to the supermarket. Kama mimi nimeteseka kwenda supermarket kununua maji bwana. You know, unanunua 20 liters like 5 to 600 shillings.
And it's tedious. Unatumia pia transport kwenda kubeba hiyo maji unaleta.
Ndio. Ndio.
So in short, I can buy this thing once.
You can buy this thing once, you use it, you save your money, you save your time, you save everything that you could save.
Wow.
Any inconvenience that you had, it will be removed.
Amazing. Maybe tukimaliza practical, we are going to give the contacts. Kama uko pale Narok, uko Nairobi, uko Kisii, uko Machakos, uko Turkana, uko wapi, and then you just make a phone call. Na you do deliveries?
We do deliveries.
Okay.
Yes.
So nikipiga simu munaleta paka kwangu vile mumeleta kwetu.
Tutazungumza hayo mambo yote, we will find you where you are.
Wow, thank you so much. Now let's move to practical. Watupatie ile maji iko wapi? Is
You get the product as a package, a whole package.
Okay.
What I wanted to point out and what is very important that this is the engine.
Is this one? Okay.
Kwa wale ambao wanapenda magari, hii ndio engine.
Okay.
Hizo parts zingine zinatusaidia ku move.
Wow.
Yeah.
Haya, twende kwa practical sasa.
Okay.
Hii kitu tulifanyanga form 2 nilikuwa inaitwa distillation. Distillation. So this is the container.
Yes, these are containers.
Okay.
One is for holding or placing the raw water, so water from your source.
Okay.
Si tumeongea about different sources, tumeongea about maji ya mvua, maji ya river and all those. So one container is for holding the raw water, and then the next one is for place, I mean, where the safe water goes to after it has been filtered. Product yenyewe ni rahisi sana na inachukua muda kidogo sana kuassemble.
Kufix.
So hivi sasa iko tayari kumwagiwa maji.
Okay.
So tutamwaga maji tuangalie jinsi ambavyo inafanya kazi.
So now this is the complete product.
This is the complete product.
Container na hiyo engine yake.
Yes.
Okay.
Yes.
So unamwaga, unafunika, wewe unaenda kutembea.
Unamwaga, unahakikisha imejaa, unafunika, unaendelea na shughuli zako zingine, ziwe hapo nyumbani au nje ya nyumbani, utakuja upate maji yako imekuwa safi na salama.
Okay. Okay.
Na ukweli ni kuwa kuna maji ambayo inakuja hivi kama maji ya mtoni. Naweza pata maji ya mtoni inafanana hivi, na hiyo ndio my usual source of water. That is what you will place in this filter and then itakuwa filtered.
Hata sometimes kuna visima, especially this rainy season, unapata imechafua kisima yenyewe imechafua maji to this level.
Utapata maji safi hapa chini. Ndio.
Okay.
Yeah.
Haya. Ndio inakuja safi hapa chini ama ni nini?
Ni hiyo hiyo imeshaanza. So ikianza kuwa filtered itajaa kwanza kwa
Ianza kutokeleza, kuna tushimo naona hapa hapa juu.
kuna tushimo hapo, itajaa kwa hiyo container and then ianze kumwagika kwa hii container kubwa.
Haya, wacha tuongoje tuone. Unajua practical is good, eh?
Alafu swali lingine, hiyo uchafu ikijaa hapo kwa hiyo kitu huwa inatolewa inamwagwa ama ina?
Kuna njia ambayo tunatumia kufanya maintenance. Vile tu utachukua ile kichungi ya chai, umwage hiyo majani, uioshe, kuna njia ambayo tunatumia kufanya hii maintenance. Na tunaeleza customers wetu baada ya wao kununua, tunawaelezea.
Okay, wacha tuulize swali vizuri isikike kwa kamera. Hii maji ikikuwa filtered, kuna those impurities zinabaki.
Ndio.
Ile uchafu yote, ile mchanga yote inabaki hapo. Now, how do you clean this engine? Kwa sababu hiyo uchafu yote inabaki hapo kwa hiyo engine ndani.
Ndio. Tukipata muda hii maji ikimaliza kufilter, nitawaonyesha.
Okay, we'll clean it. Okay.
Lakini kuna njia ambayo tunafanya maintenance. Kuna hiki kitu, hii ni syringe.
Okay.
Hii ni syringe. So tunatumia hii syringe kufanya maintenance ya hiyo filter. Unaingiza, kuna ile shimo nilikuonyesha, hiyo ambayo inaruhusu maji kupita.
Yes.
Na kuna hii container yenye umeona maji inajaa ndani. So hiyo maji ambayo iko kwa hiyo jar ndio tunatumia kuosha hiyo filter. Ni process inaitwa backwashing.
Okay.
Ndio.
Inaitwa backwashing.
Yes. Backwashing because you're washing backwards.
You wash backwards. Yes.
Yeah.
Iko karibu kujaa. It's very clean.
It is very clean.
It's clean this one.
Yes.
Watu wa chemistry.
Madam, hiyo maji ikiwa safi, si tutakunywa hapa?
Ndio. Eh, tutakunywa.
This one you just take, eh? Mnakunywa tu. Hata mimi nataka kukunywa tu.
Ikiwa imebaridi hivyo.
So ni vizuri ujaze hii container ya juu.
Okay.
Hii product inatumia pressure.
Okay.
So ukiijaza maji yako itafilter kwa haraka zaidi.
Kwa haraka. So maji ikiwa mingi ikijaa mpaka juu inafanya kazi haraka.
So maji ndio hiyo imesha, ndio, ina filter haraka. Yeah.
So like how many hours does it take kumaliza kufilter hii maji tumemwaga hapa ndani?
Maji unapata lita 1 kwa dakika 2. So kama umejaza, this is 15 liters.
So these are how many liters? 15 liters.
Yes. So in about half an hour utakuwa umepata a substantial amount of water yako ya kukunywa, ndio.
30 minutes. Okay. So in 30 minutes uko na maji 15 liters.
Tayari unaona imeshaanza kutiririka hapa chini. Yes. If we give it 2 minutes utaona umepata maji about 1 liter ya kukunywa.
Okay.
Fanya ni utakuwa unachuja maji, ukipeana watu wanakunywa na unaongeza mengine.
So wengine wakitengeneza manyama huko, wengine wakitengeneza mamchele huko, na wewe ni maji yako unatengeneza.
Una filter maji, ina filter maji haraka haraka. Hata hakuna haja ya kuweka kwa container zingine ama kibuyu ati watu wanangoja.
Wow, this is
Unaona hii flow rate iko very fast. So watu wanakunywa maji wakati ina filter.
Maybe as we wait for it to filter, how much do I need to afford this?
Yes. You need very little money.
Yes.
You only need 3,700 shillings in order to access this product that you will use for more than 5 years.
Okay.
That makes your water clean and safe, requires very little time and very little maintenance. Ni simple kutumia. So 3,700 shillings only.
Does it have a duration kwamba at a certain period of years inaharibika and then I need to buy another one?
So shelf life yake ni 5 years, but you can use it for more than 5 years.
Okay.
Kile ambacho nitataja ni we have a customer care department ambayo inapiga simu kwa customers wetu.
Okay.
So one month baada ya wewe kununua hii product, unapigiwa simu. Wewe mwenyewe utapigiwa simu kwa sababu ya ile filter ambayo uko nayo. Unapigiwa simu, tunataka kuelewa, yes, na kampuni, the customer care department, kuelewa what your experience is so far.
Na kampuni? Yes.
Alafu baada ya 6 months tena tutakupigia. Then kila mwaka kuna hizo simu ambazo tunapiga. Sababu yetu ya kukua very in touch na customers wetu ni kuelewa wanaendelea aje na product yao. Kama wako na shida yoyote na hiyo product, then we can troubleshoot and solve any issues that they might have. But our reason for doing the follow-ups and the customer support is to ensure that unaendelea kutumia product yako na una enjoy product yako. Tofauti na product zingine ambazo labda ziko kwa supermarket. Labda umewahi kununua dispenser ama hata filter ingine kwa supermarket. In case ilivunjika ama ulipoteza part moja, you could not go back to the supermarket uwaambie nimepoteza hii part, yes, kwa sababu hawana.
Nataka ka spare part. Yes.
Itabidi ununue hiyo product yote mzima tena. So uzuri wetu ni kuwa we are very reachable. Hizo simu ambazo tunapiga na tuko na customer care numbers kwa product yenyewe ziko hapa mbele. Unapiga simu unatueleza ni hivi na hivi, ninataka hii part ama kuna mwenzangu amekuja hapa kwa nyumba ameona hii product anataka, ataipataje? So tuko very accessible and reachable.
So you don't need to transfer this water elsewhere kwa sababu iko na tap yenyewe.
Iko na tap ambayo tunatumia kudispense hayo maji once yamekuwa filtered.
Okay.
Alafu hakuna recontamination ambayo itafanyika kwa maji yako once umesha yachuja.
Okay.
Other methods kama boiling, nitachemsha maji alafu niweke hapa kando ipoe. Wakati nimeiweka hapo kando na sijafunika, uchafu zingine zinakuja. Mtu atakuja achote na kikombe na mkono chafu na itakuwa recontaminated. Filter ni mzuri kwa sababu hakuna any recontamination inafanyika.
Okay.
Once the filtered water iko kwa hii container, unatumia hii tap kudispense hayo maji.
Mpaka yaishe.
So ni maji safi.
Okay.
Ndio.
Now, I want us to calculate how this is important. Maybe na family mnatumia maji ya kunywa, family tupigie hesabu ya familia ndogo tu. Mnatumia 20 liters in one week.
Yes.
That is 500 shillings roughly, ile ya duka ya kununua.
Ndio. Ndio.
So in a month, that's times 4, that's 2,000 shillings in a month.
That's 2,000 shillings.
In 2 months, that is 4,000 shillings.
4,000, yes.
In a year, you could be like over, I don't know, times 12, that's about 20 something thousand.
2,000 times 12, that's 24,000, yes.
But with this thing, 3,700 shillings only.
Yes. Yes.
You can distill any water, any water from any source without spending.
Yes. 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 And your life is secured for the next 5 years.
And your life is secured for the rest of the 5 years.
So if you do the math and do 3,700 divided by 5, that's about how much per year?
Yes.
Mathematicians in the house.
Wacha tupige hesabu.
So 3,700
Acha tupige hesabu. Okay. 3,700 divide by Divide by 5.
divide by 5.
Nimeweka plus. 3,700 divide by 5. So that is 740.
740 shillings in 1 year. So divide 740 by 12 months.
In one year. Divide by 12 months.
Yes.
So you spend 61 shillings in a month.
61 shillings every month to access clean and safe water.
But buying you spend 2,000 shillings.
You spend 2,000 shillings.
Na hiyo ni ile familia kidogo. The bigger families that finishes 20 liters in just 2 days.
Hiyo ni familia kidogo, yes. Yes.
Wow.
Yeah. So this is a lifesaver.
This is Okay.
Yeah.
This is extremely cheap. Right, let's wait. Tuone ikimaliza kudistill and then we want to drink this water here to prove that it's safe for drinking, right?
Yes. Okay. So maji yetu imeshakuwa filtered. Tuliona rangi ya maji ambayo tulimwaga hapa juu. Halafu tuko na hii ambayo iko chini and it is clean and safe for drinking vile nimekuwa nikisema. So kwa huu wakati naenda kuchota haya maji ambayo yamekuwa filtered mkiona na nikunywe. So nilieleza kuwa hii tap inatumika ku dispense maji safi ambayo imeshakuwa filtered. As you can see ni maji safi na iko clear. Na ni maji tamu sana. So hivyo ndio vile ambavyo hii filter inafanya kazi. Ukiwa na hii filter kwa nyumba yako, you will enjoy clean and safe water ambayo iko na all minerals. Kuna zile methods zingine za treatment ambayo tumezungumzia kama boiling, kutumia water guard. Water guard iko na harufu fulani ambayo watu wengi hawapendi. Na maji ukichemsha kuna taste fulani pia huwa inakuwa nayo, ama zile minerals ambazo ziko kwa maji zinafaa kuwa zinatolewa. But with filtering unapata maji in its natural form, clean and very sweet. Maji yako ikimaliza kufilter, kuna hiyo kichungi. Ikifika hapa mahali ambapo ni white, unaweza kuona hii part ya white, inamaanisha kuwa maji imesha filter yote, itafika kwa hii level. So inamaanisha unafaa kuosha hiyo kichungi kabla umwage maji mengine. So kuosha hiyo kichungi ni rahisi sana na ni haraka. Tunatumia hii syringe. Kuna shimo hapa ambayo inaruhusu maji kupita, lakini inazuia uchafu wote ambao uko kwa maji. So huo uchafu lazima utolewe. So huwa tunaingiza tu hiyo syringe ndani. Unaingiza, unahakikisha imeingia vizuri, kisha unavuta. Na ukivuta itatoka na uchafu. So in case mtu hakuwa na treat maji yake, kama ulikuwa unatumia maji yako hivyo hivyo, hii ni uchafu ambayo umekuwa ukikunywa maishani mwako. Backwashing utaifanya tena na tena mpaka itafika mahali ambapo ukivuta hakuna maji yoyote inatoka kwa syringe. Na tulisema maji ambayo iko kwa hiyo jar hapo ndani ndio inatumika kufanya hii process ya backwashing. Hii sasa iko mbali.
Ukicompare ile maji tulivuta ya kwanza na sahii, unaona hii imekuwa more clearer. So inamaanisha kichungi yako inaendelea kuwa safi. Hii ni process ambayo huwa tunaonyesha customers baada ya wao ku nunua filter. So inazidi kuwa safi hiyo kichungi. Hakuna maji inatoka sasa, inamaanisha kichungi imekuwa safi. Kwa sasa unaweza chota maji mengine from your source, umwage hapa, iendelee kufilter, watu waendelee kupata maji safi na salama. Kwa Clara Solutions tuko na filter mbili aina tofauti. Ile ya kwanza ni hiyo ya 15 liters ambayo nimewaonyesha, na kuna hii ingine. Technology ambayo inatumia ni same, haina tofauti yoyote. Tofauti ni zile containers ambazo zinatumika kwa kuweka maji yako. So kuna hiyo ya 15 liters ambayo tulisema inapatikana kwa 3700, na kuna hii ingine ambayo ni 6000 Kenya shillings. You are assured kupata maji safi na salama kwa miaka yako ambayo unatumia filter yenyewe. Ikiwa unataka hii filter, tuko na nambari za customer care ambazo ziko kwa products. Ukitaka kuweka order ya filter yako mahali popote ambapo uko, utatupigia simu kwa customer care yetu ni 0716 406 687. So nitarudia 0716 046 687. Utupigie simu, weka oda yako ya filter, utatuelezea kule ambapo uko na tutaweza kukupatia filter yako kwa haraka iwezekanavyo. Asanteni. 0716 406 687. Tuko na ofisi zetu Kisii Town, tunapatikana pale Nyanchwa Adventist Preparatory School. Ofisi zetu ziko hapo. Pia tuko kule Rigoma, not very far from Keroka, but in case of anything, any immediate communication, tunapatikana kwa nambari yetu ya customer care ambayo ni 0716 406 687.